Yeah, woza woza mavijana hapo, ni Mzingi wa Doni representing Mbogi Lion. Mavijana, bunge limevunjwa. Sasa hivi tunataka kuona mapolitician wakikam grau. Mapolitician wakikam grau wakitaka tena tuandike kazi. Sasa mimi kitu tu naweza ambia tu mayouth. Politician ule anakam tu maeria anakamati kubonga na mayouth dem, mleteni kitu nyinyi mnataka kwa meza. Hakuna haja tuishingi tu kwa dimanga siku zote. Unaona, hii ndio chance mavijana tuko nayo. Alafu bado nikiongelea mambo ya deputy hapo Martha Karua na Rigathi Gachagua. Ukiangalia Martha Karua na Rigathi Gachagua percentage kubwa, hata ukiangalia sana hata Martha Karua hapo kuna kitu anasema rather than Gachagua. Gachagua na Ruto siwezi sema ati venye wanasemaga wale wangwana. Hao ndo wanajua venye wanacheza, lakini Martha Karua at least hata tu change history ya Kenya, tujai kuwa hata deputy madam kaizo. Angalia sasa hivi president wa TZ ni madam, deputy wa USA bado ni madam. Kwani Kenya ndo iwezi? Tunafaa hilo tu change, lazima pia tu change. Na Raila yenyewe ameamua tuone deputy akiwa angepatia na Kalonzo, ingekuwa tu ka last time, ingekuwa tu ka last time ya inaitwa NASA, venye NASA ilikuwa. Unaona, at least hizi venye amepeleka Karua sasa tunajua ni inawezekana, unaona, na tunajua tu inawezekana, si ati iwezekani. Tukiwa na Raila na Karua. Hata bado tukiongelea hapa story ya Babu na Mureithi na hao wengine hao the other aspirants ma MP. Huku mpaka sisi kuna mavijana wengi wenye tuko idling, we don't have something to do. Na ni nyinyi tumewaelect hapo, nyinyi ndio mna time kaa hii sasa, nyinyi ndio mnatutumia, mnataka tuanze vurugu. Sasa hizi hii season ni season nyingine. Hii season ni season tunaletea, tunataka mtusaidie. Kuna mavijana wako idling, shika manduthi za loan, peleka wengine driving school. Kama ni wa madamu unawekea hata beauty hapo masaloon. Yaani vitu tu ndogo ndogo unasaidia msee, ndio pia hata yeye ikifika pale kwa ballot yenyewe hata si lazima afikirie mara mbili juu yenyewe umemsaidia mahali. Lakini sasa wetu ni vita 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 vita. Sasa hey, hapo sasa iwezi. Na nikimalizia, big up sana kwa producer anaitwa producer Trio Mio, this King Fizo. Ameanza kupeana, kuna kitu fulani ameanza kusaidia mayouth, kufunza mayouth production. Hiyo ni kitu poa Fizo amefanya, even though ni producer ame make it, but anataka pia asaidie wengine watu kutoka ghetto, unaona. Na yeye hataki ati kiti yetu ni ile amejitolea na studio yake asaidie mayouth, na hiyo ni kitu poa. Pia hao politician unaweza kaa huo ni mse mwenye hataki kura, na wewe sasa mwenye unataka hiyo kura unaweza tufanyia nini? Tufanyie kitu ya maana, kitu itakuwa tu ni legacy utuachie tukikumbukaga, si ati tu ni vita tutakuwa tunakumbukaga tu vita. Unaona, tuchie kitu, kuja ghetto, ufanyie watu kitu ghetto, tukutambue. Fanyie watu venye babu amewekewa tu barabara, amefanyiwa bursaries, all those stuffs, ma table banking nini, at least anajua at least kuna wase nimesaidia hapo hii. Lakini sasa mtu mwingine huko, yes, unataka kura zetu but huwezi saidia watu au comes hapo iwezi. Na yeah, woza woza mavijana hapo, ni Mzingi wa Doni representing Mbogi Lion. Mavijana, bunge limevunjwa. Sasa hivi tunataka kuona mapolitician wakikam grau, mapolitician wakikam grau wakitaka tena tuandike kazi. Sasa mimi kitu tu naweza ambia tu mayouth, politician ule anakam tu maeria anakamati kubonga na mayouth dem, mleteni kitu nyinyi mnataka kwa meza. Hakuna haja tuishingi tu kwa dimanga siku zote. Unaona, hii ndio chance mavijana tuko nayo. Alafu bado nikiongelea mambo ya deputy hapo Martha Karua na Rigathi Gachagua.
Ukiangalia Martha Karua na Rigathi Gachagua, percentage kubwa, hata ukiangalia sana hata Martha Karua hapo kuna kitu anasema rather than Gachagua. Gachagua na Ruto siwezi sema ati venye wanasemaga wale wangwana, hao ndo wanajua venye wanacheza, lakini Martha Karua at least hata tu change history ya Kenya, tujai kuwa hata deputy madam kaizo. Angalia sasa hivi president wa TZ ni madam, deputy wa USA bado ni madam. Kwani Kenya ndo iwezi? Tunafaa hilo tu change, lazima pia tu change. Na Raila yenyewe amemwacha tuone deputy akiwa angepatia na Kalonzo, ingekuwa tu ka last time, ingekuwa tu ka last time ya inaitwa NASA, venye NASA ilikuwa. Unaona, at least hizi venye amepeleka Karua sasa tunajua ni inawezekana, unaona, na tunajua tu inawezekana, si ati iwezekani. Tukiwa na Raila na Karua. Hata bado tukiongelea hapa story ya Babu na Mureithi na hao wengine hao the other aspirants ma MP. Huku mpaka sisi kuna mavijana wengi wenye tuko idling, we don't have something to do. Na ni nyinyi tumewaelect hapo, nyinyi ndio mna time kaa hii sasa, nyinyi ndio mnatutumia, mnataka tuanze vurugu. Sasa hizi hii season ni season nyingine. Hii season ni season tunaletea, tunataka mtusaidie. Kuna mavijana wako idling, shika manduthi za loan, peleka wengine driving school. Kama ni wa madamu unawekea hata beauty hapo masaloon. Yaani vitu tu ndogo ndogo unasaidia msee, ndio pia hata yeye ikifika pale kwa ballot yenyewe hata si lazima afikirie mara mbili juu yenyewe umemsaidia mahali. Lakini sasa wetu ni vita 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 vita. Sasa hey, hapo sasa iwezi. Na nikimalizia, big up sana kwa huyu producer anaitwa producer Trio Mio, this King Fizo. Ameanza kupeana, kuna kitu fulani ameanza kusaidia mayouth, kufunza mayouth production. Hiyo ni kitu poa Fizo amefanya, even though ni producer ame make it, but anataka pia asaidie wengine watu kutoka ghetto, unaona. Na yeye hataki ati kiti yetu ni ile amejitolea na studio yake asaidie mayouth, na hiyo ni kitu poa. Pia hao politician unaweza kaa huo ni mse mwenye hataki kura, na wewe sasa mwenye unataka hiyo kura unaweza tufanyia nini? Tufanyie kitu ya maana, kitu itakuwa tu ni legacy, utuachie tukikumbukaga, si ati tu ni vita tutakuwa tunakumbukaga tu vita. Unaona, tuchie kitu, kuja ghetto, ufanyie watu kitu ghetto, tukutambue. Fanyie watu venye babu amewekewa tu barabara, amefanyiwa bursaries, all those stuffs, ma table banking nini, at least anajua at least kuna wase nimesaidia hapo hii. Lakini sasa mtu mwingine huku, yes, unataka kura zetu but huwezi saidia watu, au comes hapo iwezi. Na nikimalizia.